Hello ndugu zangu Tanzania, habari zenu? Naamini mko poa. Sasa kuna kitu leo nimetafuta, nimesema nitafute muda tukiongelee kidogo, kwa sababu nilikuwa nakutana nacho sana sana wakati wa hizi harakati zetu za kuiendea Oktoba 29. Sasa kuna watu wengi kwanza nimekuwa nakutana nao wananiletea habari za hamtakiwi kuendelea kuwaombea mabaya, hamtakiwi kuwasema vibaya, pigeni magoti muombeni kwa Mungu waishi maisha marefu, adui yako unamuombea. Hizi dini sijui ni kwa kiasi gani zinaendelea kutafuna ubongo wa Mwafrika. Jitahidini kumjua Mungu nje ya box. Jitahidini kumjua Mungu nje ya box. Sasa wewe unasema kwamba tunatakiwa tufanyeje? Tuombe sana, tuwaombee sana uhai. Nadhani katafute kitabu cha Waamuzi kwenye Biblia, Waamuzi 16:28 pale. Waamuzi 16:28. Uangalie habari za mtu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni dakika za mwisho pale kwenye hichi kitabu cha Waamuzi, alimuomba Mungu. Hakumuomba Mungu awasamehe Wafilisti. Hakumuomba Mungu awape maisha marefu Wafilisti. Alimuomba Mungu ampatie nguvu ili aweze kuvunja lile gorofa afe pamoja na Wafilisti. Sio kama unanielewa. Hakuomba kuwaombea Wafilisti waishi maisha mema, waishi maisha bora. Hapana. Aliomba nguvu ili awamalize Wafilisti. Sasa hiyo ni hiyo hiyo Biblia. Nyie mnaoongea ongea bila kuisoma Biblia kwa undani ndio wale watu ambao mkiambiwa oh, wana wa Israeli walisafiri jangwani na wanyama wao, wakala kware jangwani, hamtafakari kwamba hawa wanyama wao miaka 40 walikula mchanga jangwani. Isomeni Biblia mkiwa na fikra tunduizi. Mkiwa na fikra tunduizi. Acheni kwenda kama mazwazo kututisha tisha, kuleta leta vitisho vya ajabu. Lakini hiyo hiyo Biblia unaosema wewe inatushauri. Sijui kama kuna kitabu kingine nitakupa. Leo nakuja kichungaji kidogo. Kasome kitabu cha Kutoka 22:18. Usimwache mchawi. Usimwache mchawi aishi. Na utaniandikia kwenye comment ndugu yangu, mchawi aliyezungumzwa pale ni jinsia gani? Hiyo sitaki kusema jinsia. Lakini usitushauri kuwa makondoo. Tutakuwa wastaarabu kwenye kuongea kwa sababu hatutaki kijana hata mmoja awe chanzo cha machafuko. Hatutaki kupata historia mbaya ya mapinduzi kwenye nchi yetu. Hatutaki kupata dhoruba mbaya kwenye nchi yetu. Lakini pia usitulazimishe kwamba sisi sasa tuombe, tuombee maadui. Wakati wewe unasoma kifungu hicho, unasoma kifungu hicho ambacho unakuja kutuambia kwamba tuwaombee maadui zetu. Hao maadui zetu wao wamesoma kitabu cha Yohana 6:48. Yohana 6:48. Nenda kasome. Kula damu ya mtu, kula damu ya mtu pale. Sasa wao nadhani walivyoona pale, wakati Yesu anasema atakaye kula damu ya mtu atapata nini ile inaitwa, atapata uhai. Sasa sisi hatuwezi kukubali kama wao wamesoma hiyo Yohana, wameisoma vibaya wakaielewa hivyo Yohana 6:40 na ngapi 48, wakahisi wanaposikia kwamba mtu kula uhai wa mtu watapata nini? Uhai. Hatutakaa kimya uhai wa kijana mwenzetu yoyote unapotolewa. Pigeni kelele, haijalishi itakosti kiasi gani, itaumiza kiasi gani, lakini mtu anayekula uhai wa mwenzake kwa manufaa yake, huyu hafai kuombewa. Kama ambavyo unasema ndugu yangu, nimeona comment zako, nimeona comment hapo chini, nimeona sana ukiongea hivyo. Yaani hebu fikirieni jamani wa Tanzania, eti unakwenda kupiga goti, unaanza kumuombea Mtu ambaye amekamata, amechomoa uhai wa watu, amepoteza vijana wa watu, amepoteza mababa wa watu, amepoteza nini ya watu, eti unapiga magoti kumuombea. Watanzania, hivi vitabu mnavyovisoma hizi Biblia, someni. Mimi Biblia nakubaliana nayo sana kwenye ule upande wa kuhakikisha kwamba amani inapatikana kwenye mataifa, upole, watu wasiwe na tabia mbovu mbovu, kwa sababu yale makatazo kidogo kuna namna yanatengeneza hekima kwa vijana na utulivu kwa kuamini kuhusiana na hilo. Lakini twende na moja kichwani. Yaani usije ukatumia vifungu kuja kuniletea habari zako hapa mimi kwenye vitu ninavyopost. Usije ukatumia hivyo vifungu. Kwa sababu ukisema tutumie vifungu, tutatuangana vifungu vya Biblia afu mwisho wa siku utaacha hata kuisoma. Kitu kimoja ninachokijua. Kitu kimoja ninachokijua. Mungu yupo. Hivi vingine vyote vya kuandika andika naweza nikaviamini au nisiviamini, kwa sababu ni maandishi na Mungu hajawahi kuja kumwandikia mtu akaandika hivi akamletea. Hapana, ni maandishi tumeletewa, yanatucontrol vizuri, tunaenda sawa. Kujua kuwa Mungu yupo, sihitaji kujua kuwa Mungu yupo kwa nguvu sana, kwa sababu ni rahisi sana kujua uwepo wa Mungu. Ni rahisi sana. Hata ningesema tu nikae nianze kuwaza, nani kaweka maji ndani ya nazi, nani kaweka sukari ndani ya mua, kwa nini nilikuwa mdogo leo ndevu zinaota, kwa nini nikinyoa zinaota tena? Yupo mtu aliyetengeneza hii mashine ambayo ni mimi. Huyo mtu ni mkubwa, kwa hiyo ninaamini yupo. Sihitaji kufundishwa na mtu kuhusu uwepo wake au kusoma vitabu sijui vinifanyeje, hapana. Haihitaji akili kubwa. Sasa leo vijana wa Afrika mnakaa mnaanza kuwaponda wazee wa zamani kwamba walibadilishiwa, walipewa glory za kuchezea, wakachukuliwa madini. Hampashi kuwacheka wala kusema wazee wenu walikuwa wajinga, kwa sababu hata nyie bado ujinga mnauabudu na kuuishi leo. Ndo kama hivi ambavyo mtu anayekufanyia kitu cha ovyo, wewe unang'ang'ana kwenye kumuombea, si yale yale. Wazee wako walinyang'anywa nguvu zao ambazo nyie sasa hivi mnaziita uchawi, wakaambiwa fumbeni macho tuombe, walivyofumbua wakakuta Biblia mbele zao, wakakuta madini yameondoka, na nyie bado mko vile vile. Sasa kama mtu mwenzako anaweza akaumizwa alafu ukashindwa kuongea kwa sababu ya uhai wako, kwa kujihofia wewe, nini maana yake? Nini maana yake? Nitakuja siku moja kuwapa historia ya baba yake Mwanamalundi, kitu alifanya. Alikubali kufa yeye ili mke wake aweze kupata uzao. Alijua kabisa sitamshuhudia mtoto wangu, lakini atakuwa tayari ameshazaliwa. Hiyo nitakuja kuongelea siku nyingine. Ile pale inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba wewe uliyepo sasa unatakiwa kuzungumza kwa ambao wameshatoka ili wasitoke wengine. Lakini ukimpa hakikisho muuaji kwamba baada ya kumuua huyu hawasemi tena, atakuwa anajua solution ni kuua ili watu wasimuongelee. Mimi nitaendelea tu kusema kwa ndugu zetu wauaji. Hata muuaji ana tarehe ya kifo chake. Kwa hiyo wewe kama unakuja kuongea hizo mambo hapa kuniletea mahubiri, mimi mwenyewe najua kuhubiri. Mimi mwenyewe najua kuhubiri. Tunaweza tukahubiriana, tunaweza tukatoka kwenye siasa tukaenda kwenye mahubiri. Tukapiga kote kote. Kwa hiyo usinichanganye kabisa ninapokuwa natetea uhai wa wenzangu, kwa sababu naamini ni jukumu langu. Huwezi ukasema unampenda Mungu wa mbinguni wakati humpendi mwanadamu mwenzako. Kitendo cha kuendelea kuwatengenezea maombi, kuwa protect watu ambao wanasababisha watu wengine kufa kwa maslahi yao binafsi, ni sawa na kusema kwamba unakubaliana na wenzako kufa ili akina fulani waishi. Sasa huo sio upendo. Wapende wanyonge wenzako kwanza kabla hujampenda tajiri anayetoa roho ili watu wake na familia yake waishi. Mungu awabariki, niwatakie siku njema. Twendeni YouTube kwa Nkobe TV tukasubscribe.